Ajioni mtoto wa Pita Choma. We dada unalinga eti unalinga nini? We dada unalinga eti unalinga nini? Habari zako tunazo umeazima kimini. Habari zako tunazo umeazima kimini. Unajifanya kishua kumbe wa uswahilini. Unajifanya kishua kumbe wa uswahilini. Eti nje ndo queen ndani unalala chini.
Maisha kama kaoga.
Eti nje ndo queen ndani unalala chini.
Nasikia
Wanakuita cheupe kumbe unajichubua. Kijola cha kukopa mafuta kudandia. Kitani ukipita we dada unajishaua. Kitani ukipita we dada unajishaua.
bado kodi hapo. Jamani,
Huyu demu wa mtaa, wa mtaa, huyu demu wa wauni.
ndo maisha yetu tena, tufanya nini tena?
Huyu demu wa mtaa, wa mtaa, huyu demu wa wauni. Huyu demu wa mtaa, wa mtaa, huyu demu wa wauni. Hizo ratiba za vigodoro wewe, kichwani ndo zimekuja, tani umekuwa kelo wewe, kila mtu amekukataa. Oh, siamini, siamini mi mwenzenu siamini. Oh, siamini, siamini mi mwenzenu siamini. Mi mwenzenu siamini. Oh, siamini, siamini mi mwenzenu siamini.
Hivi maji huku ndani leo hamna? Haueleweki vipi wakati mimi nataka nikaoge zangu mimi.
Angalia huko nje kama maji hamna Ah.
Ah, mimi naenda kuiba ya mtu yoyote bwana huko nje.
Wewe pambana huko.
Na wasinzingue.
Kikubwa tu
Nitapigana nao.
utajua.
Ah, hawezi kunitoa chongo mwenyewe nimeaa. Sijui ya nani? Ngoja nikaoge zangu. Utajua wewe wenyewe maji yao.
Nikajimwagia maji kwanza. Jamani, maji yangu si nimeweka hapa sasa hivi tu. Yaani sasa hivi tu nimeweka maji yangu hapa, nimeenda kuosha vyombo. Au tunaishi na majini humu ndani? Eh? Isha.
Yes.
Yaani nakuomba. Maji yangu nimeweka hapa sasa hivi, nataka nikaoge siyaoni.
Imekuwaje?
Maji nimeweka hapa, nikaenda kuosha vyombo. Sasa hivi nataka kwenda kuoga maji siyaoni. Yaani
Ashura alitoka hapa akisema tafuta maji akaoge. Utakuwa ndio yeye, unasikia?
hivi kwa nini watu wanapenda kunitafuta sana? Eh? Maji nimeweka sasa hivi, mtu anachukua enda kuogea. Anataka nini mimi? Anatafutia nini mimi?
Eh, ngoja nikuitie. Ashura! Ashu!
Nini bwana na nyie? Ah, kumekucha hivi. Ashura Ashura kitu gani?
Rudisha maji ya watu.
Nini?
Umeiba maji huko.
Nimeiba maji kwa maji yameandikwa ya
Nilikwambia lakini ndo ukome. Huyo ndo kachukua maji yako. Huyo anayeoga huko.
Ashura! We Ashura! Ashura!
nini? Nawe.
Maji yangu umechukua afu unanipigia kelele.
Maji gani niliochukua ya kwako?
Kwa hiyo maji nilikuwekea wewe ukaoge.
Kwani wewe huoni joto?
Kwa hiyo maji mimi ndio nilikuwekea wewe kwa mume wangu.
Mlituma umeweke nje?
Acha wizi dada, mpaka kwenye maji ya watu utakuja ile vitu vingine haviibiki.
Ah, hebu achana na mimi. Kwa hiyo tunaiba tu, niachane mimi.
We Brenda.
Sura imekukomaa kama kisigino cha nani?
Imenikomaa nini?
Mbwa wewe toka.
Acha wizi.
Ndio maana Brenda ya kusagia.
Wizi hadi kwenye maji. Hadi kwenye maji unaiba. Utakuja kuiba, utakuja kuwekewa sumu.
Nani? Achana na mimi, ndo nishaiba ndo nishaoga, njoo nikamue.
Kwenda huko.
Jamani, huyu dada naye kazidi. Hadi maji pia anaiba.
Tena ingia ndani huko, muone upo kondela kama mshumaa Pasaka. Nyo.
Wizi, utakuja kuwekewa mpaka sumu kwenye maji. Na tutakuhamisha hapa. Taarifa zako tunaombea zote baba mwenye nyumba. Ah. Watu wengine sio wakoje.
Okay. Ashalo mtumbadi naongea. Ajioni mtoto wa Pita Choma.
Mtoto wa Peter.
We dada unalinga eti unalinga.
Hiyo shughuli tutavaaje kwanza?
Ah, masala mavazi hata usijali, tutavaa vyovyote itakavyokuwa. Kwanza subiri hiyo siku ifike.
Wakati siku zimeenda hizi tunavaaje? Au tunaambia wewe mavazi hayo masuala ya mavazi, sijui tutavaa siku zimeenda, sijui na chochote kwa tuvae tudamshi. Sisi ndo tumeibeba ile sherehe. Wewe vipi?
Tutavaa vyovyote. Tutavaa vyovyote tu, hata usijali. Yaani wewe bwana unachekesha sana.
Nini? Unachekesha tena mimi tena.
Yaani wewe unachoanza ni kupinda mgongo, kupinda kiuno, kupinda sijui nini.
Lazima nikakipinde.
Mama yangu we.
Ah, wewe niache mimi. Nitafanyaje wakati mwenyewe napenda shughuli kuliko kula.
Ndo maana.
Kikijua pecha.
Niongeze taratibu kwani nini bwana cha nani kitu Ah, napenda kusutwa kuliko utajua mwenyewe.
Utajua mwenyewe hapo ushazoea kusutwa eh? Unapenda eh? Pambana na utakula misuto mwaka huu. Eh, utajua kwanza usinishirikishe.
Achana na mimi. Mimi nakichukua mwenye chake atajua mwenyewe.
Jamani, yaani mtaa umezidi. Nimeanika nguo yangu tena hapa siikuti. Haya mimi navaa nini na kati mimi ndo nimeandaa kabisa nguo mimi leo niivae jamani. Huyu atakuwa Ashura huyu. Maana Ashura ndo anajulikana hapa mtaa wote ndo mwizi.
Umeanza. Ashura kitu gani?
Umeniibia?
Una uhakika?
Ndio.
Nimeiba nini?
Nguo.
Wewe unaumwa eh?
Na umwana nini na kati wewe ndo mwizi?
Umeanika nini hapo? Hiyo nguo gani hasa ulianika?
Kwa hiyo hujaona nguo hapa nini?
Nguo gani?
Nguo hiyo hiyo uliochukua.
Ipi?
Na yaani mimi leo sitaki hata kuongea sana, nataka nguo yangu.
Itaje jina, chupi au? Ipi? Mbona usemi?
Utajua wewe nguo uliochukua, nataka nguo.
Kama dele cho kisepe cha mtoto ndo mimi nichukue.
Wewe umejuaje kama dela kama hujachukua?
Sasa ndo hiyo ndo maana nahangaika hangaika ni sijachukua dela, mimi siwezi kuvaa visepe vya watoto.
Umejuaje kama dela kama hujachukua?
Navaa vitu vyenye gharama huko.
Sasa leo nguo yangu nakwambia utairudisha.
Nirudishe kwa wewe unatakaje?
Utairudisha.
Mimi na wizi gani? Maana umezidi sana kuongea ongea wewe mtoto. Hiyo dela. Ashura kitu gani? Yaani nyinyi watu wa ndani mnanikera sana nyinyi. Hivi kwa nini? Eh? Kwa nini nakuuliza? Hivi huwezi kupunguza hichi kidogo?
Nyinyi naye vipi? Yaani kila kukicha ugomvi.
Jamani, wewe. Jamani, kila kukicha ugomvi. Shida nini?
Si huyu hapa kanibia nguo yangu. Yaani mimi nimeanika nguo hapa yeye kaja akachukua.
Ashura ana matatizo gani? Juzi jana tu umenichukulia maji yangu. Leo tena nguo.
Mshakalili kwamba mimi ndio mwizi wa hii nyumba.
Ndio wewe ndio mwizi.
Na wewe mwizi.
Na uhakika mpigeni sio.
Wewe ongea na baba mwenye nyumba uhamishe. Tushe yake iko jikoni mtaona.
Nishasema niacheni.
Lazima tumkomeshe.
Wewe ndio umeiba.
Lazima tumkomeshe. Yaani wewe mwizi lakini shoga yangu usichoke. Huyu dawa yake iko jikoni inachemka. Nasubiri nikiingia ndani pale, nijiunge vocha, nimpigie baba mwenye nyumba aje amtoe. Si tushachoka. Leo mara kaiba dela, mara kaiba maji, mara tutakuja kumwekea sumu tukamuua bure.
Yaani shogangu, bora hata umpigie baba mwenye nyumba maana tushachoka kila siku tunaibiwa sisi.
Yaani ndio anatuchosha bwana humu ndani.
Yeye amekuwa nani yule? Amekuwa nani? Tunamuogopa sana. Mpigie aje baba mwenye nyumba, tumechoka.
Naenda kumpigia umu atoke, aje atolewe. Shoga yangu hata usijali. Maana nimechoka kwanza, ngoja nikapumzike. Nikishaingia ndani tu lazima nimpigie baba mwenye nyumba. Maana hizi kero zinatuchosha kila siku kero. Kila siku inamkaili.
Haya.
Ngoja nikapumzike mie.
Haya shoga yangu. Haya poa, baadaye.
Haya poa, nitampigia sasa hivi nampigia, hata usijali.
Haya.
Kwa taarifa yenu nishawasikia, hata baba mimba mkimpigia hana lolote nishamweka hapa. Mtaondoka nyewe na mimi ndo nitabaki humu humu mnalo. Hehe. Bado.
Uni tunamjua. Hizo ratiba za vigodoro wewe kichwani ndo zimekuja.
Brenda, Sabi. Niko nasemaje? Mnaonaje hili swala la kumsemea Ashura kwa baba mwenye nyumba kama mngeliacha?
Mwenzangu ile swala sisi lishatuchosha na baba nyumba tushamwambia. Kwa kusema eti sisi tusimwambie, kwa au shoga yetu tunafurahia sisi tunapojua kila siku. Wizi umezidi mwenzangu.
Hapana. Hivi mlivyo mchamba chamba hizi siku mbili hivi.
Yule hata uongeeje? Mwenzangu kashazoea shari.
Mimi niko nayo humu ndani humu najua.
Alivyoniibia maji unakumbuka? Sina hata mnaye.
Usiku tunaongea sana. Nakumbuka kila kitu, sio tu kukumbuka, sinaona.
Mleweza kaongea naye usiku, asubuhi kaamka mengine. Mimi nimeshazichoka kero zako kila siku. Bado baba mwenye nyumba aje tusuluhishe.
Kwanza shoga yangu subiri kwanza. Shoga yangu kwanza subiri kwanza. Wewe kwa nini unamtetea yule na wakati mwenyewe unaona kabisa kila kitu kinachoendelea hapo nyumbani? Au wewe uone?
Hapana, hapana. Simtetei.
Au mwenzetu uibiwi.
Kwa kuwa haibiwi ndio maana sisi tunaibiwa wenzangu kwanza tunaumia.
Au na mimi kwa kuwa sisemi huku nje. Hivi nyinyi mnafikiri kila kitu anachokivaa natoka nacho ni cha kwake kanunua? Muulize anajua hata bei ya nguo moja pale alipo.
Sasa unaanzaje kulificha hili swala? Lazima tumwambie baba mwenye nyumba ili amuondoe.
Sasa unakimbia ngojera hivyo ndo ulivyotumwa?
Hapana. Nilichotumwa mimi hapa, nimeambiwa mnilete shida zenu za huku, maana baba hayupo, ampata dharura.
Kwa baba yako ndio wakutuma wewe?
Ndio.
Hapa nikiamka nikiweka maji nje siyaoni.
Kwani wewe mwizi wa kike wa kiume?
Yeye ndio maana kwa mtaka baba yako.
Wa kike shoga yangu tena.
Maana
Baba, bwana. Ashura.
Basi msio na shaka, mimi ujumbe nitafikisha.
Ashu. Toka mother house, toka, watu hawajui huko.
yaani mfikishie baba yako vizuri, mimi nishachoka hizi kero kila siku.
Hebu toka.
Huyu kanika kijola hakipo kwenye kamba.
Hawakujui.
Maji umeweka dakika moja nyingi, umeingia ndani umetoka maji hamna.
Nimechoka huku nje kuwasikiliza. Ovyo.
Usiwe na shaka, mimi ndio huyo
Hebu njoo kwa
Mfikishie baba yako.
mtoto wa mwenye nyumba.
waeleze kwanza wewe ni nani, naona hawakujui.
Tena ikibidi andike notice.
Basi sio na shaka, mimi ujumbe nitafikisha.
Ashu. Toka mother house, toka, watu hawajui huko.
Yaani mfikishie baba yako vizuri, mimi nishachoka hizi kero kila siku.
Hebu toka.
Huyu kanika kijola hakipo kwenye kamba.
Hawakujui.
Maji umeweka dakika moja nyingi, umeingia ndani umetoka maji hamna.
Nimechoka huku nje kuwasikiliza. Ovyo.
Ah!
Usiwe na shaka, mimi ndo huyo
Hebu njoo kwanza.
Mfikishie baba yako.
mtoto mwenye nyumba.
Waeleze kwanza mimi nani, naona hawakujui.
Tena ikibidi aandike notice.
Mimi ndo mtoto mwenye nyumba, ujumbe utafika kama ulivyo.
Shoga anamtetea shoga yake hatari nakwambia.
Hebu toka.
Kwa kuwa haibiwi.
Nimechoka.
Yaani kama kakutuma wewe mfikishie kama yalivyo.
Au nimpigie?
Utampigia ndio mpigie
Nimpigie.
Hapo sasa
ikiwezekana.
Ikibidi
utajua wewe kama unampigia
Tena mwambie na mama mdogo kasema.
Basi
unafanyaje.
Yaani mimi leo ndo sijisikii kuongea kabisa, sijisikii. Ah, tuambie ujio wako hapo ulokuja kuna tatizo gani maana tuyasikie, mimi niingie zangu ndani nikalale.
Maana wewe hujui kinachoendelea hapa nyumbani, hukijui wewe. Sisi tumempigia baba mwenye nyumba, tumemwambia yote yanayotokea hapa kila siku. Tunaibiwa mpaka basi, yani kwanza tumechoka, na ndio maana tukampigia simu baba mwenye nyumba. Na ndio hivyo baba mwenye nyumba kamtuma mtoto wake aje asikilize kinachoendelea hapa ni kitu gani.
Yaani kweli shoga yangu. Basi tushachoka.
kweli dada zangu mimi nimesikia na nimewaelewa. Cha kufanya nimpigie baba simu, mumsikilize na mumuelewe.
Wewe piga tu, maana mwenyewe nishachoka.
Halo.
Habari.
Nzuri, baba mwenye nyumba.
Naam, naam.
Za huko?
Salama za hapa nyumbani.
Salama tu. Nilikupigia simu muda fulani, nilikuwa tuna shida na wewe.
Ndio. Kesho kutwa jitahidi. Kama utaenda kazini urudi mapema, nitakuja mimi jioni ili tukae tuangalie tunafanya fanyaje.
Yaani utakuwa umetusaidia sana pakubwa.
Kwa hiyo wala hamna shida aina yoyote. Nitakuja mimi sasa nataka nimwagize binti yangu hapa aje ili aweze kusikia tatizo. Kama tatizo kubwa ndio hilo. Na mambo ya wizi na nini, basi wala haina shida.
Basi tunashukuru sana.
Haya, asante.
Haya, sawa.
Okay. Ashalo Mtumbadi naongea. Ajoni mtoto wa Peter. Choma.
Mtoto wa Peter.
We dada unalinga eti
Mke wangu. Nimesikia zogozogo hapa nje nyingi na nini. Shida nini? Maana kelele ni nyingi sana hapa.
Yaani hapa kinachoendelea ni kitu kimoja tu. Unakumbuka siku ile ugomvi uliotokea hapa nimeibiwa nguo?
Na ile nguo yako uliyoanika hapa mtu alichukua.
Ehe. Sasa lile swala sasa tumemfikishia baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba hajaja, kamtuma mtoto wake. Kwa hiyo ndo tulikuwa pale tunaongea. Sasa pale ndo tulikuwa na kikao, baba mwenye nyumba kamtuma mtoto wake aje kusikiliza mashtaka ya hapa yanayoendelea, maana sisi tumechoka na yanayoendelea hapa.
Kwa hiyo mke wangu, maazimio ya kikao imefikiaje? Yani mwafaka wa mwisho baada ya mtoto mwenye nyumba alivyotumwa kuja hapa na nyinyi mmekaa kwenye kikao.
Yule mtoto baba mwenye nyumba tumeongea naye pale, amempigia simu baba yake, tukaongea na baba yake. Kwa hiyo baba yake amesema kesho kutwa anakuja kusikiliza yanayoendelea hapa.
Ah, okay. Basi sawa. Wala haina shida. Mimi nimekuelewa. Mtamalizana wenyewe, unajua mambo ya kike bwana. Sasa mimi natoka kidogo. Nafikiri baadaye kidogo.
Haya, sawa.
Haya, sawa. Haya.
eti nje ndo queen, ndani unalala chini. Wanakuita cheupe kumbe unajichubua. Kijola cha kukopa mafuta kudandia.
Majani yamejaa. Uchafu chafu yani unaisha huyu. Afai usafi. Hapo huyu. Habari yake ndo kaa nyumbani.
Shemeji. Kwa hiyo ni mtihani huu. Waweza kujizuia kweli? Na mimi na moyo pia. Acha tuone.
Okay. Ashalo Mtumbadi naongea. Ajoni mtoto wa Peter. Choma.
Mtoto wa Peter.
We dada unalinga.
Shemeji.
Ah, shemeji yangu.
Vipi?
Safi mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema shemeji za huko.
Safi kwema.
Nzuri.
Vipi hali?
Sasa umetoka wapi huko?
Ah, bwana nimetoka misele tu kidogo shemeji yangu.
Kumbe naona zururaga.
Nakata kata mitaa Kidogo.
Kweli kweli binadamu tunazurura.
Niambie shemeji yangu.
Safi.
Nyumbani kwetu vipi huko?
Hawajambo shemeji.
Wako poa kabisa.
Yaani wako salama kabisa.
Eti? Basi sawa shemeji yangu, mimi tunarudi nyumbani hivi sasa.
Sawa, huku umetoka wapi huku?
Ah, nimetoka hapa kwa washikaji zangu tu mara moja.
Ah, shemeji, mimi mwenzio nina shida.
Naam. Shida gani tena shemeji yangu?
Nina shida kama 20,000 tu shemeji yangu.
20?
Nina shida na 20,000 tu mimi naitaka.
20 tu?
20 tu naitaka.
Basi usijali shemeji yangu, nitakupatia.
Sasa ngapi? Si unajua na pale kwetu nako.
Ndio, mimi sinarudi nyumbani sasa. Wewe unarudi saa ngapi?
Muda sio mrefu nitarudi.
Muda sio mrefu. Okay basi sawa, mimi utanikuta nipo nje pale.
He! Jamani. Ah. Ngoja kwanza nikamwambie shoga yangu haiwezekani.
Shemeji, katuona yule mbea itakuwaje?
Yaani hata sijai shemeji yangu. Ule mimi na mudu, yule aongei kwangu ule shemeji yangu.
Namjua yule mke wangu, yule rafiki yake sana.
Au niamini? Au niamini shemeji?
Kukuamini na kuamini.
Niachie mimi. Mimi ndo Ashura, mwingine photocopy. Yule mimi na mudu na ule unene wake minyama uzembe. Na mudu shemeji.
Kweli shemeji yangu?
Shemeji niamini mimi, shemeji nini?
Basi sawa shemeji yangu.
Shemeji yangu ila usisahau.
Basi wewe mimi kama nilivyokuambia, baadaye
Usisahau.
sawa, wala hamna shida.
Aya, mimi ngoja nirudi nilipotoka.
Ah, basi sawa shemeji yangu.
Ngoja naenda huko.
Haya.
Mimi ndo demu wa mtaa. Yaani ule Brenda anisumbui kwa lolote wala chochote, na ule mwanaume ndo nishamweka hapa, amue la kufanya. Ngoja niondoke zangu.
Shoga yangu. Odi. Sijui yuko wapi na yeye. Odi. Naye hayupo, sijui kaenda wapi. Ah, ngoja nimpigie simu kwanza. Huyu kazidi. Lazima niambie shoga yangu ajue cha kufanya. Hapana. Halo.
Eh, vipi?
Uko wapi?
Shoga yangu nimekuja huku gengeni.
Shoga yangu nina umbea umenikaba koo. Wewe fanya haraka uje. Ah.
Shoga yangu umbea gani tena huo?
Wewe fanya haraka uje. Yaani kibidi tachukua bodaboda uje sasa hivi.
Basi sifike gengeni, tu ngeuza.
Geuza tu sasa hivi maana nilichokikuta huko sasa kumaliza umbea.
Ah, shoga yangu sasa hivi hapa nafika shoga yangu.
Haya po.
Unaweka tu haraka haraka kuingia sio nataka kuniambia. Shoga yangu vipi?
Shoga yangu hata umewahi. Nina ubuyu hapa.
Kuna nini?
Hebu kaa kwanza usije kanidondokea na pressure. Ashura.
Kafanya nini tena?
Nilichokikuta huko. Shoga, nimekuja mbio mbio. Mpaka nikasema huyu yuko wapi? Shoga yangu nina ubuyu hapa.
Vipi tena?
Ashura. Ashura anatembea na mume wako. Nilichokikuta huko kidogo. Shoga yangu wamekaa pale kubadilishana namba na makisi juu. Shoga yangu kuta wanakumbatiana. Mume wako huyu huyu, Ashura huyu huyu.
Mume wangu mimi kabisa.
Kaanza maji. Wizi wa vitu vyetu ndani mpaka umeweza watu shoga yangu.
Huyu sasa kazidi. Huyo baba mwenye nyumba aje tu, maana naona kabisa tu anachelewa.
Nilivyokuwa nakwambia uwahi niko nakutania.
Shoga yangu, kwani wewe Ashura yupo?
Sidhani kama yupo. Nimwacha kule kule shoga yangu nilipowakuta. Na huyu sio kumwacha, tumfuate kama vipi.
Tumfuate naliziaje shoga yangu kwa mume tena?
Tumfuate.
Nguo niibiwe na mume.
Twende. Niliona pale amesimama. Kaa chini ongea na mume wako na huyo Ashura nenda kumaliza naye huko huko. Nyumbani panafika.
Watarudi tu wale.
Amekuzoea sana. Shoga yake iko jikoni inachemka. Mwite hapa aje kwanza.
We Aisha. Aisha. Njoo.
Vipi?
Poa, ndugu yako yupo?
Mbona kishari kwanza kuna nini?
Tuitie, utajua hapo hapo atakapotoka.
Tuitie tu ndugu yako aje hapa nje tumalizane naye.
Haya, kawachukulia nini tena?
Wewe muite.
Wewe muite, utajua hapo hapo.
Maana mwishiwi na mambo ndani.
Anajua mwenyewe, wewe muite utamsikiliza hapo hapo.
Muite.
Ashura? Ashura?
Jamani nini ya?
Kumekucha au kuna makucha yake? Hebu toka.
Nyumba ikosi maneno.
Lo, mmenichosha hata mimi.
Naona umezunguka kote huko kwenye maji, kwenye nguo. Sasa hivi tena umeama kwa mume wangu.
Mume wako?
Unashangaa hujui au?
Simekufumania kule na mume wa mtu.
Gani wewe dada kama umenifumania na mume wa mtu?
Wewe nimekuona pale tena mnapigana mabusu na mmekumbatiana.
Wewe mbwacha umbea wewe uliokuwa huna haya.
Mume wa mtu. Sio umbea.
Kama nilikuwa nimekaa naye naongea naye.
Mume wa shoga yako kabisa unamchukua hapa hapa, basi chukua mbali tembea nao.
Mume wa mtu kape.
Ila wa hapa hapa wangu wewe umezidi. Hem, sogea kwanza hapa tu.
Mimi nimezidi nini?
Hem, sogea hapa.
Nimezidi nini mimi?
Umeanza kwenye maji, kwenye nguo, kila kitu chetu kinatupotelea kwa sababu yako. Haya mpaka mume wa mtu.
Jamani, wewe mume wa mtu amewekwa kibango usoni kaandikwa ni mume wa mtu.
Unakaa hapa unajua kabisa huyu mume ni wa mtu fulani. Haya ukasimama naye tena mnakumbatiana.
Hivi Hamisa Mobetto alichoimba wewe umekijua?
Wewe ni mwepesi sana, wewe ni mwepesi, unajirahisisha hadi kwenye waume za watu.
Alichoimba Hamisa Mobetto unakijua? Mume wa mtu wa kwako mwezi wa kaburi niache.
Unakijua nini? Ndio mume wa mtu. Mume wa mtu. Rudi hapa. Rudi hapo, unaenda wapi?
Huyo mume wa mtu niliomuiba, huyo mume wa mtu ana kibango usoni, mbona nyinyi siwaelewi?
Hata kama dada unatoka hapa wewe unakaa hapa kwa shoga yako.
Ndio napokaa.
Kwa hiyo hujui kama huyu anakaa na mume.
Ah, sijui.
Ni kweli lakini.
Mwambie ndugu yako apunguze umalaya.
Wewe Hamisa Mobetto akasemaje cha kwako kaburi?
Ngoja nikwambie. Sawa sawa.
Ngoja, kaa na shoga yako ndani mwambie apunguze umalaya. Huyu si shoga yako.
Sawa kama hilo hebu kwanza tulieni. Shemeji.
Naam.
Samahani dakika moja.
Bora hata alipofika. Aibu.
Mnaibu ya nini?
Ndio shemeji.
Itajulikana, hebu kwanza tulieni. Sasa hivi.
Salama, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema kwa mabali huko salama kabisa.
Vipi huko ulipotoka? Hapa bwana, kama unavyoona, hapa kaliki, hapaliki, hapapikiki.
Ndio. Tatizo.
Yaani huyu nitaenda kuongea naye mimi mwenyewe ndani malizane na huyo hapo twende.
Hata kumbe ulijua hivyo kelele mlileta nini?
Mwenyewe nashangaa.
Ungemalizana huko ndani mpaka mnatuhusisha sisi.
Mume bongo, mume Ulaya huko.
Mimi nimelala zangu ndani.
Tumewafungia na makufuri ndani.
Ovyo.
Waone sura zao zinapauka.
Huyu naye kazidi sana upole. Yaani tungemvuta ule, tungemchamba, tungemtoa, tungempiga. Hii tabia angeiacha mbona? Eti mume wangu tuingie tu ndani tukaongee. Sasa nilikuletea huyu ili iweje? Upige na upicha.
Ilo muone.
Ovyo.
Mwenzio na mume ndani.
Unatetea mapenzi ya watu, wenzako wameingia ndani, wewe unaenda kukumbatia mishuka huko na mito.
Wewe unaenda kuingilia mapenzi yako. Ilo tafuta kwako.
Ovyo, tafuta wako upange sheria dada.
Pole dada.
Oh, ilo.
Ilo chuya.
Pole we.
Usipende kusikia maneno ya watu bwana. Ah, mambo mengine haya uongo. Haiko hivyo wala nini. Mimi naondoka bwana. Maana naona kelele kelele zimezidi hapa nyumbani.
Maneno ya watu kivipi? Sasa unaenda wapi?
Eh?
Unaenda wapi?
Natoka mimi.
Unaenda kwa hiyo mimi ninavyoongea ndani mimi sina akili.
Mke wangu, hebu naomba sikiliza kwa kitu kimoja. Sawa mke wangu? Hapa hii nyumba ina matatizo makubwa sana. Kelele nyinyi haziishi hapa nyumbani. Kaa utulie mke wangu. Hii nyumba sasa hivi wanawake wengi sana.
Hamna wanawake wengi sana nini. Mimi rafiki yangu hawezi kuniongopea. Yaani tunaaminiana kwa kila kitu. Kakukuta huko kaja hapo kuniambia. Sasa kaniongopea kitu gani? Na wakati ni ukweli. Hujasimama na Ashura huko barabarani.
Mke wangu, naomba uniamini. Unaniamini mume wako? Tuna muda gani wewe na mimi? Naomba uniamini, sipendi kusikiza maneno ya watu. Ya mke wangu, naomba uniamini. Tuaminiane.
Tunaaminiana kwa vitu vingine lakini sio kwa hivyo.
Kweli mke wangu, sipendi kusikia maneno ya watu ovyo.
Unalala chini, eti nje ndo queen, ndani unalala chini. Wanakuita cheupe, kumbe unajichubua. Kijola cha kukopa mafuta kudani.
Jengeni. Asante, habari yako? Nzuri, sijui wewe shoga yangu. Haya, asante. Asante, unajua tena ndo mida ya kula hiyo. Haya mama, nilikuwa naomba nyanya za 300, karoti ya 200, hoho, kitunguu, nyanya chungu na bamia. Nyanya za 300, kitunguu, karoti, hoho, nyanya chungu na bamia.
Shoga yangu nakudai.
Najua shoga yangu, ila niunganishe madeni yangu yote, mume wangu akirudi tu nakuletea madeni yako yote kwa pamoja.
Unatakiwa ufanye hivyo shoga yangu. Si unajua biashara tena.
Usijali shoga yangu, najua ndo tunapotafuta hapa.
Sawa mpenzi.
Haya.
Nimepata. Hivyo si unajua biashara yenyewe ndogo shoga yangu.
Haya moyo.
Maana ukiwa unazungusha zungusha mtaji unananiliu.
Najua ndugu yangu, hata usijali.
Hapo tunafeli.
Mume wangu tu akirudi tu nakuletea.
Sawa mpenzi.
Haya.
Okay. Ashalo mtumbadi naongea. Ajoni mtoto wa Pita. Choma.
Mtoto wa Peter.
We dada unalinga eti unalinga nini? We dada unalinga eti unalinga nini? Habari zako tunazo umeazima kimini. Habari zako tunazo umeazima kimini. Unajifanya kishua kumbe wa uswahilini. Unajifanya kishua kumbe wa uswahilini. Eti nje ndo queen ndani unalala chini. Eti nje ndo queen ndani unalala chini. Wanakuita cheupe kumbe unajichubua. Kijola cha kukopa.
Mafuta kudandia kitani, ukipita we dada unajishaua, kitani ukipita we dada unajishaua.
Vipi mama? Mbona kama mnyonge mnyonge?
Kuna watu wamenizingua huko pale nyumbani.
Nani nani? Nani?
Kuna mtu huko pale amenizingua.
Amekufanya nini?
Yaani sio na maneno yule hata sijui nikwambia.
Ah, hizi zitakuwa dharau.
Amna bwana, usiende, mimi sitaki.
Oh, hii 36 unajua sasa 62 wala 45 chekeshi.
Nakujua mume wangu, usiende bwana, mimi sitaki.
Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza. Nipange sasa ndombolo. Maana sio nini watu wapo hivi. Mimi sipendi bwana.
Sasa baby, kule nyumbani tatizo wananiambia mimi mwizi, mimi nabeba wanaume za watu.
Wewe kwa sura gani ya wizi uliokuwa nao?
Mimi mwenyewe nashangaa eti sijui wananionea wivu.
Msela au unachukulia chikeni mayai nini?
Hata sielewi.
Oh, mimi naingia mazingira mabovu, sikuwa unapendeza mazingira yangu mimi mabovu, yani nakimbizana na kila siku kuna ona defender si kitu kama gari la kwenda Gongo la Mboto tu, yani asifagiliwa hazina itikeli hizo hapo hizo. Alafu sikiza nikwambie mama Tombombo. Mimi hapo kwenu unaingia muda wote kwanza sasa hivi.
Punguza basi hasira mume wangu, usiwe hivyo.
Ah, sio kihivyo Matombombo, mbona unachukua hivyo?
Sasa hizo hasira zako mwisho wa siku utaumiza watu nini lakini.
Yaani bora iwe hivyo, siko jela kama nyumbani, yani sisi tunaingia na kutoka. Yani sisi tunasema wanyapala sisi kwa tushege tu. Yaani hatufagilii, yani oh Matombombo, muda wote naingia. Oh, usinitulize, usinitulize kama hivyo, unanitulizaje sasa?
Basi mume wangu bwana, kwa ndani.
Oh, sikiliza hii 35 sasa 35. Umeona unanichanganya, unanichanganya.
Basi ona nikwambie kitu. Mimi hapa nasikia njaa.
Niambie mpenzi.
Yaani tumbo langu linaniuma njaa.
Oh, kwenye mazingira yao wewe wala usifagilie wala usiogope. Yaani wewe usiogope, shika kwanza hii hapa. Mimi siendi kuchukua vitu vyangu, wewe nenda kale mama mtu. Mimi naingia muda wote nakuletea mazaga vi. Oh, mimi sipendi dharau nakukuletea kwa mtaani ujue, sifagilii ujue. Hii 36 ichekelee maovu wala ifurahi furaha, ni hapa hivyo afu afu.
Sawa. Aya basi mimi hapa nikuache. Naondoka.
Mimi dharau sipendi kawaambie, naingia muda wowote.
Jamani mambo si yameisha. Ah!
Baridi. Mimi naingia tangulia. Alafu sipendi waone wewe waone wakikuangalia angalia. Alafu mimi sipendi uko mtaani sio miruzi kibao, mimi sifagilii hiyo miruzi mama mtu. Yaani sifagilii hata kidogo yani. Yaani sifagilii. Tuchekeshe hapa. 36 chekelea maovu.
Sema. Unasikia ngapi nyumbani uonekani?
Mke wangu niko busy.
Uko biza, kwa hiyo mimi nakula nini? Nakula ubizi wako.
Nakuja kuongea nyumbani.
Tuongee papa yaishi. Tuongee papa yaishi. Mimi njaa inaniuma.
Sababu wenyewe mimi na haraka, si umeona abiria bwana, hai bwana haraka.
Huyo abiria mimi mkeo.
Nikwambia tutakuja kuongea nyumbani sababu
Hivi unanielewa? Utamshusha huyo abiria afu utanipandisha mimi afu hela yake utamrudishia mimi, njaa inaniuma.
sasa sikia, sikia. Chukua hii hapa, hela hapa, nenda ukae. Tutakuja tuongee nyumbani.
Naona kwenye pochi imejaa viganda vya beriti sijui.
Harakati za mtu mweusi.
Eti nje ndo queen, ndani unalala chini. Eti nje ndo queen, ndani unalala chini. Wanakuita cheupe, kumbe unajichubua. Kijola cha kukopa mafuta.
Yangu naye mnafiki. Tumekaa naye sasa hivi hapa kwa msema shoga yake.
Mnafiki kamsema shoga yake hapa kamnanga, alafu sasa hivi na kakimbilia huko ndani.
Sikiza bwana katoka Sauzi. Mnafiki huku na huku kote yupo.
Kisha
Wow.
mimi mwanzo hata sielewi. Hebu ngoja niende huku kwa Brenda nikakope shoga yangu, maana hali ngumu.
Wewe naye sasa unataka wewe wa ajabu.
Kivipi tena nimebadilika rangi?
Yaani jana tu shemeji kaja hapo kutoka South. Mkojo wote anakupatia ushamaliza. Umefanyia nini na mpaka ukakope?
Shoga yangu, hebu tulia kwanza. Sio kila hela unaiona ukajua hela nyingine zina malengo, zina malengo.
Wewe naye choki kuwekwa midomoni kwa watu. Nenda wakakuchambe.
Bwana, nishazoea, nimewekwa kwenye tumbo la mamangu sembusi hapa duniani. Ni vipi?
Haya, jaribu bahati.
Maisha haya ni. Hodi. Napiga hodi kumbe mwenyewe yuko hapa.
Angalia vipi tena kulikoni?
Unaweza nikakaa?
Kimekukuta nini tena?
Wewe si uniruhusu tu nikae.
Ah, kaa hapo.
Ya naye tu. Hivi ndio viti vyako.
Kuna jipya gani?
Subiri kwanza nikae. Nataka niamke. Shoga yangu, ile ni yako ya gharama.
Na ile kofia.
Vipi tena kulikoni?
Hizi nywele umesuka?
Jamani, siku zote kuziona.
Tina, na si uwe mpole.
Hem, sema kilichokuleta bwana uende.
Brenda nawe, si uwe mpole.
Yaani upole wangu mimi unakuhusu nini? Wewe umekuja hapa na shida zako, sema shida yako uende.
Brenda, mwenzio kwani hivi nina tatizo hilo Brenda, nina shida. Unajua nina shida.
Shida gani tena?
Nina shida kama na 150,000 tu.
Ah.
Nina tatizo mwenzio.
Una tatizo gani?
Yaani hilo tatizo huku kijijini kwetu.
Bwana wako tunasikia amekuja tu juzi juzi hapa.
Sasa hata kama bwanangu akija akakwambia kaja na hela, kakwambia kaja na hela,
Katoka South huko, lazima mtu awe na hela mwenzangu. Bwana hewa. Bora hata tunaishi single muda mwingine, maana hizi heka heka. Bwana kaja juzi, leo una hata 100. Kodi ulipi?
sina.
Wala umebebwa. Hiyo hela unataka nini?
Yaani kama msaada shogangu natolewa hivyo kwa kunanga shogangu, ungeta tusingeenda kuomba barabarani.
Shoga yangu mimi nakujua. Ndio maana nimekwambia hivyo. Wala sijakunanga.
Basi sawa, naomba basi unisaidie hiyo hela, mamangu kule atakufa.
Tena. Kwani shoga yako pale vipi?
Hana hata hela.
Sasa mnaishije mule ndani?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
Tena shilingi ngapi?
150,000 tu shogangu nilokuomba.
Ila muda mwingine ndio uwe na nidhamu. Kuhusu hilo usijali.
Hiyo ni
Utarudisha baada ya muda gani?
wiki tu shoga yangu nakurudishia. 2.
2. Hela yangu ije kamili. Sitaki maneno, sitaki maelezo. 150,000 ninayokupa ndivyo, yaani uilete hivyo hivyo kama ulivyokuja. Sitaki maneno, nadhani mnanijua.
Haya sawa shoga yangu, nimekubali tena. Kwenye shida lazima uwe mpole.
Usijali, nakuingizia somo muda, namba yako ninayo, usijali.
Hauna baya tajiri, ukifa uoze. Haya mimi ngoja niende.
Ndio uishige na watu vizuri.
Jamani yameisha.
Uachege mapepe. Muda mwingine unakera bwana.
Jamani ndio limekuwa tangazo.
Nisingekupa.
Basi shoga yangu, ila umependeza leo.
Nenda. Nenda bwana we.
Kwa hiyo unanifukuza.
Hela nitakutumia nini?
Ila nakutolea.
Kumbuka wiki hizi.
Nakutolea usisahau.
Wiki hizi.
Wiki 2 nakutolea.
Haya sawa.
Haya bye.
Haya.
Okay. Ashalo Mtumbadi naongea. Ajoni mtoto wa Peter Choma.
Mtoto wa Peter.
Mume wangu.
Naam.
Sasa mbona unaondoka?
Nini tena?
Tulipanga tunaondoka wote.
Twende na kusubiri mimi.
Naye.
Eh.
Mume wangu.
Naam.
Unakumbuka juzi nilikwambia kama kuna kikao hapa?
Ndio.
Baba mwenye nyumba anakuja.
Ndio.
Sasa hiyo siku ambayo anakuja inabidi uwahi kurudi.
Ah, sawa, wala haina shida. Sasa mke wangu, mimi ndo naingia zangu maeneo hapa kidogo.
Be.
Naenda uwanjani hapa kufanya mazoezi kidogo. Wewe si unaenda hivi sokoni? Eh, alafu kingine sasa kuhusiana na lile zoezi uliloniambia kwamba mwenye nyumba anakuja siku na kikao na nini. Ona haya mambo bwana ya kike mimi hayanihusu. Wangu inabidi mkae mmalizane wenyewe. Haya mambo mimi hakika hayanihusu.
Sasa mume wangu, haya mambo ya kike yakuhusu kivipi? Na wakati wewe ndo mume wangu. Haya likitokea la kutokea hapa mimi nani ananisaidia? Hiyo siku ile mimi nimepigwa, wewe ulikuwa haupo.
Tatizo nyinyi wenye nyumba, ujue yani tatizo nyinyi pale wana mama mnakaa pale nyumbani mna matatizo sana. Kila mtu anatupa la kwake, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, anaongea hili. Ila mke wangu mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Jaribu kuepukana kidogo na watu ambao unakuta kabisa kwamba hao sio sahihi kwako. Naomba achana nao, kaa nao mbali. Kwa sababu ile nyumba ile naona pale kuna matatizo makubwa sana na ndio maana nimesema mwenye nyumba anakuja. Kwa hivyo bana, hili swala mimi kwangu halipo. Mtakaa mmalizane wenyewe.
Yaani mume wangu, hiyo siku hakikisha tu uwepo. Yaani hiyo isiwe uwepo tu hiyo siku, mimi nishamaliza. Mimi zangu sokoni.
Haya mambo ya kike bana, sometimes bwana anakuwa anasumbua sana. Wanawake rafiki yangu maneno mengi. Ndio mwenye nyumba sometimes akija anatakiwa wafukuze wale wote baki wanaume tu. Hii ndio shida kuwa na wanawake wengi kwenye nyumba hii.
HD Music.
Amontana pa awe majizo msalimie Willigis nimeachwa.
Sasa mwanangu, jambo usilolijua ni kwamba leo bwana nimeona wewe twende wenyewe, kwa sababu Siku ile mwanangu nimekuagiza uende, uje na majibu ya kueleweka. Yaani umenivuruga kwa kifupi. Sasa leo nataka nikaonyeshe moto, unajua kama mimi ndo baba mwenye nyumba. Sio, umeelewa mwanangu?
Nimekuelewa baba.
Ukifika pale nyamaza kimya, niachie mimi.
Wewe hapo.
Sawa eh?
Sawa.
Okay, twende.
Shogangu, baba mwenye nyumba huyo na mwanaye. Kumekucha leo.
Hodi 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 hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama za kwenu.
Ah, kwetu safi. Saa
Karibuni. Hatuna vitu, karibuni.
najua. Wengine wako wapi?
Wapo.
Siku ile alinipigia simu nani?
Itakuwa ni Brenda.
Hebu niitie.
Brenda. B.
Be.
Huku.
Kuna nini tena?
Njoo mara moja.
Unasema kuna nini kwani hamjui amemwita mwenye nyumba?
Usikute mengine yashaibuka. Haya, kuna nini tena? Utajua huko kumekucha.
Mbona kama wengine hawajatimia hapo, wengine wako wapi?
Wapo.
Wewe ndo Brenda?
Mimi ndo mdada.
Ah, nakumbuka sauti. Sawa.
Nilikupigia siku ile.
Ndio nakumbuka sauti.
Nilimwagiza mwanao aje hapa.
Ndio.
Ile.
Sawa, nakumbuka sauti yako hiyo. Alafu wewe ndo manganya ambaye tulikuwa tunaongea kwenye simu hatuja kuonana eh?
Hatujawahi kabisa.
Ah, nyumbani unakaa na watu wazuri namna hii, safi.
Hata ile siku nilitegemea sana uwepo wako ile ukamwagiza mwanao.
Ah, safi, safi, haina shida. Leo nimekuja mwenyewe. Father house.
Karibu.
Haya, sawa mwanangu, sijali eh. Ah, nitia wengine.
Sabi. Sabi. Njoo na shemeji tafadhali.
Mke wangu nasikia naitwa kwa vipi tu kwenye nyumba kamefika au? Simu siku ile niliyopiga, nafikiri siku ndio imefika leo kikao. Kwa hiyo wote tumekusanyika, wapangaji wote tupo hapa. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha hapa uje tuzungumze, tufike mwafaka, maana hii nyumba sasa hivi ina shida, yaani kelele, matatizo ni hatari sana. Kwa hiyo mzee bwana, karibu sana.
Kijana, swali lako nakujibu. Mie ndo mwenye nyumba, mie. Na siku nilipopiga simu niliongea na huyu binti. Sema huyu binti sauti yake ilinifanya kidogo nikapoza hasira, maana siku ile kwa sababu nilikuwa niko mbali, nilikuwa karibu. Aisee, ningekuja huyu mama alioniambia ni mengi, mengi. Sasa basi. Mimi ndo nimefika.
Ba mwenye nyumba, mimi ndo nilikupigia simu siku ile. Matatizo ndo kama hayo alikufikishia mwanao. Hapa kwanza tuna tatizo la kwanza, wizi humu ndani, tunapotelewa na vitu vyetu. Sisi kishatutesa sana, ndio maana tukakuita ili uje uamue mwenyewe. Tatizo la wizi, tunaibiwa vitu, nguo, kila kitu humu ndani. Ukiona kimepotea basi mwizi tupo naye hapa hapa kwenye kikao hiki tulivyokaa. Na ndio maana tukakuita wewe ili uje utusaidie kuamua, maana sisi tumeshachoshwa na hii tabia humu ndani.
Kijana, mimi nimekusikia na nisiwe muongeaji sana kwa sababu maelezo yenu tayari yashajitosheleza. Kwanza nataka nimjue anayewasumbua ndani ni nani. Hilo kwanza la kwanza, kwa sababu mnaambia tu hapa, mniambia mwenye hiyo tabia tunaye kwenye kikao yupi? Maana mimi nakumbuka wapangaji wangu waliompangisha hapa huyu na huyu bwana, huyu bwana wewe ndio tuliongezana kwenye simu. Kwa hiyo yupi unamzungumzia labda?
Huyo mtu anayetusumbua humu ndani ni huyu hapa, Ashura Nongwa. Kesi za wizi, shida zote humu ndani ndio yeye. Sasa sijajua unatusaidiaje, unalitatuaje hilo swala.
Kwa hiyo huyu ndio mwenye matatizo mwanangu.
Huyo huyo.
Okay. Sasa wewe mwanangu, kwa nini hujaniambia kama kwenye chumba chako unakaa na mtu? Siku zote tunaongea kwenye simu na napigia simu na naambia mambo yako, mbona niambia kama kuna mtu unakaa naye? Alafu mimi huyu namjua, sasa mnaniambia swala huyu mnanichanganya, huyu ameiba nini? Mnanichanganya. Sasa ili swala hili, hebu nipeni kwanza muda kwa sababu leo nipo na nitaondoka jioni sana. Nipeni muda kwanza nilikae nifikirie naliamuaje.
Niambia sio baadaye tuweke tena vikao saa 1, saa 2, sio wengine tuna harakati zetu. Hii muda unaozungumzia saa 2 mimi naenda zangu kazini. Sio wengine tupo viwandani bado tunaingia usiku, tunatoka asubuhi. Kwa hiyo hii utamalizana wenyewe na mama hao. Mimi mtoto wa kiume siwezi kukaa hapa mpaka muda huo unaozungumza mzee wangu.
Yaani baba mwenye nyumba sisi tunashindwa kuelewa. Umekuja hapa leo muda mzuri. Sisi tuna shida gani? Jambo tungelimaliza sasa hivi hapa na wenzetu kila mtu angeendelea na majukumu yake. Sasa sijui kuna tatizo gani. Hiyo baadaye kila mtu anaeka zake zingine. Ndio kama hivyo. Wengine wanaingia shift usiku, wengine tunaeka zetu, mishemishe zingine. Kwani tusimalize tu sasa hivi?
Kuna cha mwenye nyumba wala mwenye kigoda, wote kimya, wameondoka mmoja mmoja.
Mwenyewe nawashangaa wamekata maudomo, wamenyamaza hapa.
Limewashuka shuu ovyo hapo sasa.
Mwenye nyumba hata kobe naye ana nyumba.
Sasa mwanangu, hili jambo mimi nimelipokea kwa mikono miwili. Ila sasa kulingana na kidogo kuna mambo hapo sielewelewi. Kwa mwanangu wewe usijali, hao wenzako wameinuka wameondoka. Ah, achana nao. Mimi nitamalizana na nyinyi vizuri. Nitamuita huyu sio Ashura mnayemuita, maana mimi sijui kwa jina hilo, sio wanawake majina mengi. Mwanangu nikupe siri, mimi yule mama mdogo. Sasa jambo likuja haraka haraka ndo mmenichanganya, siwezi kufanya uza kama kuna watu wengi na kwa tatizo ndo mmenichanganya, afu sijajua kana kaa hapa huyu. Mama mdogo yule. Mwanangu, sio unanielewa? Wewe utulie kwa sababu mambo makubwa ya juu ya. Tulia tu. Lakini mwanangu wewe usijali. Wewe hao wenzako usiwaambie. Kwa sababu gani sasa mwanangu? Mimi nikupe siri. Baba huyu kijana bwana. Hapa kwa binti alokaa hapa huyu. Nikachanganya. Sasa kama huyu ndio shida, mimi namtimua mwanangu. Mkae kwa amani kabisa. Mimi tena nataka nimpe hapa ndo mapunda atakuwa mama nyumba yenu sasa. Sawa mwanangu? Usijali mwanangu. Ongea na mume wako vizuri, mimi jambo nitalimaliza. Huyu nitamfukuza tu, haina shida. Nini mwanangu nini?
Tumesema mama mdogo.
Achana naye huyu, inshallah tabia zake.
Utamtimuaje baba?
Mtu mwizi anaibia wenzake. Mimi nataka wapangaji wangu wakae vizuri hapa. Kama anaiba, mimi tabia hizo nilikuwa sijui kama anazo. Nikajua binti mstaarabu.
Ila ulimpenda. Ila ulimpenda.
Tabia zake ndo zimenichosha sasa. Sasa tabia hizo angalia, anachukua mpaka wanaume za watu. Mwanamke sio mstaarabu, hana aibu, hana kaba, hana stara.
Ila baba umeambiwa hivi kipenda roho hula nyama mbichi baba.
Mimi imeiva hii. Mie imeiva. Si hili.
Baba yangu.
Maaluni. Mwanangu nenda, haina shida. Mimi nitalimaliza hili mwanangu. Sio na wasiwasi. Kuwa na amani mama. Nisamee mie, asijajua. Mwingine hapa mapema kama ndo huyu mtu. Ah. Nenda mwanangu, apumzike mwanangu.
Baba.
Asante.
Ah, baba, una mama mdogo.
Kwani wewe una mama?
Ha?
Mama yako sasa fariki.
Kwa kama mfariki.
Kwa hiyo nataka mimi niishije? Alafu wewe mtoto unaongea na baba yako.
Alafu
Kuwa na adabu unaongea na mimi baba yako. Mjinga wewe, unaongea na baba. Hata adabu huna. Shenzi, toka hapo. Maluni mkubwa wewe. Khabith la amali. Haniju.
Kitani ukipita we dada unajishaua. Kitani ukipita we dada unajishaua. Huyu demu wa mtaa, huyu demu.
Ah, mwanangu. Habari mwanangu.
Vipi baba? Nzuri.
Za usiku.
Safi.
Za toka jana.
Safi tu.
Ah, sasa mwanangu, sasa bwana mwanangu.
Namshukuru Mungu.
Mimi bwana nina jambo kidogo la kiutu uzima mwanangu.
Jambo gani tena?
Ah, sio baya sana, ni jambo tu la heri. Kama utakuwa safi basi utalipeleka kiheli heri.
Nakusikiliza.
Ah, sasa mwanangu, kulingana na kikao cha jana pale nyumbani, nimeona bora nikutafute kama Mungu akakutanisha hapa kidogo amtugia wepesi katika jambo letu. Kwa hiyo sasa mwanangu, sababu sijui unaenda wapi. Mwanangu, mimi nimekuona toka jana nikaanza kukufikiria sana, nikupe nafasi fulani hivi kwenye moyo wangu. Mimi ni mtu mzima, siongee sana kama vijana wa siku hizi wahuni wahuni bana. Mimi ni mtu mzima, tuongee kiutu uzima, mambo yaende.
Jamani baba. Unajua baba, wewe ndio baba yetu mwenye nyumba pale.
Sasa mwanangu, hamna babako kijana, haina shida.
Alafu
Mimi ni baba kijana kabisa, hata disco naenda mwanangu. Sasa mwanangu, mimi jambo langu bwana, mimi nataka uwe mke wangu kabisa. Au mimi usishtuke mwanangu, ni jambo la heri kwa sababu mimi sina mke. Mwanangu mkubwa yule sasa hivi naishi toka mke wangu amefariki na miaka 4, nakaa peke yangu na utu uzima. Ndio maana napata tabu, nyumba inakaa vurugu nyingi, lakini wewe mke wangu ukisimamia pale mambo atakaa vizuri, mimi niko mbali
Jamani baba. Kweli?
kabisa mwanangu. Hilo jambo mwanangu wala sina kona kona.
Mwenzangu nikifikiria ya mama. Usimamie ile nyumba.
Ah mwanangu, yani jambo nawafukuza wote, yani wale wasumbufu mke wangu nawafukuza, unakuwa mke kabisa pale, unakaa kwa amani, nyumba inakuwa tena.
Na zile vurugu za pale.
Usichokijua mimi na nyumba nyingi, ili nakupa na hati kabisa. Wallahi mke wangu, haki ya Mungu mke mpaka nakuta mke wangu ushanichanganya.
Sema kweli bwana.
Ushaingia kwenye moyo mpaka nakuta cheo kabisa cha mke wangu. Jamani, uone Mungu ananipa njia nyepesi hapo mwanangu.
Jamani baba.
Bwana. Mwanangu fanya hiyo bwana mwanangu. Lazima tuongee kitu zima bwana mwanangu. Sio mpaka watu wajue, usikie nikawa kelele mwanangu.
Basi sawa, ngoja nilifikirie hilo swala.
Basi mwanangu, nisichukue muda mrefu, mimi sikai sana pale mwanangu, najua nikija na kuondoka lazima ni mwanangu.
Nitakupa majibu. Uzuri namba yako ninayo. Nitakupigia simu nikupe taarifa. Nitakupa majibu.
Basi nishukuru mwanangu. Nifanyie kazi mwanangu wewe.
Hamna shida.
Wewe mama mwenye nyumba pale bwana.
Haya.
Sawa mwanangu?
Haya, poa.
Haya mwanangu. Mimi lazima nioe huyu. Yaani lazima nioe. Mie? Ah, mie lazima nioe. Yaani kusema kweli ashakumsoma tu kwa mzigo ule. Asiwe mke wangu? Mie? Ah, basi nitakuwa na wazimu.
Yule nyumba nampa bure, na hivi na nyumba saba, mmoja nampa yeye bure na hati nampa. Yule naoa, siwezi kumwacha. Kwa ujinga huo.
We dada unalinga eti unalinga nini? We dada unalinga eti unalinga nini? Habari zako tunazo.
Shoga yangu. Vipi? Hivi ushaongea na shemeji?
Nilikutana naye huko tukawapiga stori, alisema leo atakuja. Sasa mpaka sasa hivi sijajua.
Asharudi kutoka Saudi?
Amerudi juzi.
Lini? Kwa atakuja huko. Anajua kama unakaa nyumba ya mchongo rafiki yako.
Yule msilamavyo.
Kwa ataelewa.
Kwa hiyo ataelewa tu, ana shida.
Hana noma au sio? Basi itakuwa vizuri tumsubiri.
Msubiri, maana mimi mwenyewe leo
Alafu umeshaona baba mwenye nyumba na mwanae?
hata sijaonana naye.
Hata waondoke tangu walikuja. Alafu kuna kitu ujue, baba mwenye nyumba kamuelewa Brenda. Kama hujui mimi nakuchana.
Yule naye malaya yule.
Nakwambia hiyo. Haya, angalia. Akiondoka yule tunafukuzwa wote hapa.
Kwa hiyo Brenda yupi?
Huyo huyo unayemjua wewe. Yule shoga yako cha umbea anajifanya anaenda kumwambia kule mke wa Kibindo eti wewe mfumania yako.
Yule yule mnaosema Dampole.
Huyo dada mstaarabu eti dada msomi. Naye kaeleweka.
Baba mwenye nyumba naye kazidi bwana.
Nyota ajaye imemshukia. Hebu tuone itakavyoenda. Waondoke bwana. Sikuta hata kinachomweka au sikuta.
Labda maana mtoto wake kila siku kupita hapa tunapishana chooni.
Yaani leo mbona hela yangu atatoa? Nimempa wiki 2 kafanya miezi 2. Hela yangu ataitoa leo. Uvumilivu ushashinda mwenzangu. Hela ataitoa leo mbona? Vipi shoga yangu?
Safi. Karibu.
Nishakaribia shoga yangu. Vipi kuhusu ile hela?
Hela yangu mwenzio.
Yaani nimekupa wiki hizi, nimekupa miezi 2 mpaka sasa hivi.
Sasa mimi hela sina.
Nataka hela yangu. Na shida nayo sasa.
Sasa mimi nifanyaje kama una shida na mimi hela sina?
Umekuja pale umenyoa sura umepauka mpole. Oh, nisaidie, nipe na wiki moja. Nimekupa wiki 2 lakini zimekushinda.
Kwa hiyo sasa maana mimi hapa sina hata hela na bwanangu ametoka Saudi hana hata hela.
Sikia, mpigie simu bwana wako, mimi nataka hela yangu jioni ya leo. Nikabidhiwe cash.
Sio kama hana hela.
Kama ana hela uko sasa anafanya nini? Ameenda kufanya nini?
Ametoka Saudi ndo amekuja.
Sikia, nataka hela yangu pale ulivyokuja kuichukua ndivyo uje kuirudisha hivyo hivyo.
Bwana bwana, naona mnanipigia kelele tu hapa. Wakati mnakopeshana hizo hela mliandikishana. Basi elewe na anashindwa kumwambia.
Mimi hatujaandikishana wala nini.
Na kuona umenyoa tu hapo unajibu jibu tu.
Leo sina hata muda wa kuongea mimi.
Hiyo hela yenyewe ulienda kuifanya nini? Mimi sijaiona hata mia humo ndani. Nimechoka kukulea na wewe.
Nimemwonga bwanangu wa Saudi ndio maana karudi kutoka Saudi.
Ndio jiulize unamuhifadhi afu hata mia.
Toba. Kwa hiyo mwisho wa siku utamleta hapa naye tulale naye wote, si ndio?
Kwani kuna ubaya gani shemeji yako unaruka naye tu?
Au sio? Hiyo michezo yako mimi hata sijazoea, siwezi. Alafu na wewe useme kwa kituo utalala nje.
Hela yangu natoa utoi.
Haya nzima.
Hela yangu vipi?
Wewe ndio kumbe kila siku mke wangu anataka usiniambie kama iko wewe wewe.
Wewe unaingiliaje ugomvi usiokuhusu babu? Vipi?
Huyo mume wangu mpige, mpige huyo.
Kwanza
Maana amezidi, mpige.
tambo. Hapo wewe kumbe ndio kila siku mke wangu anatadharau.
Mpige.
Wewe ndio unatadharau.
Mpige.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Taratibu jamani.
Subiri kwanza.
Nakwambiaje?
Kuja kwanza.
Mimi nachotaka nataka hela yangu.
Hela gani unataka?
Tafadhali hebu tusikilizane.
Wewe unataka hela gani?
Nataka hela yangu.
Hela gani unataka wewe?
Wewe hujui.
Wewe tulia wewe, usiniambie habari sijui.
Wewe hujui, wewe hujui, hujui.
Wewe nani? Wewe na wewe usiletee tikeli wewe. Wewe.
Pia basi leo.
Hebu kaa kushoto. Wewe.
Nitampasua huyu.
Wewe.
Siwezi mambo yenu haya.
Sikiliza nikwambie, hela yenyewe upati na isimu upati.
Huyo mtu mwenyewe anajua katoka Saudi.
Nakwambiaje mpaka polisi itafika.
Usiniambie hiyo polisi.
Hela nitapata na simu nitapata.
Wewe nenda kama wewe matombomo.
Wewe naye kwenda.
Wewe. Hela upati sio isimu kwanza. Wewe unamjua.
Baba. Baba.
Unasemaje? Maana naona naita haraka haraka, kuna nini huko? Hii nyumba bana kila siku vurugu.
Usilete hizo dharau, nishakwambia kabisa.
Aise, kuna nini bwana? Kuna nini kwani?
Wewe kama nani? Wewe kama nani?
Mimi ndo mwenye nyumba. Mimi ndo mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba kobe tu.
Umeelewa na nini?
Afu sikiliza wewe.
Jamani, baba mwenye nyumba.
Wewe.
Oya, sikiliza bwana.
Usilete chochote.
Acha bwana, acha.
Hizi dharau hapo nilishakwambia tondoke mama mtu tondoke.
Yaani kwenye haki yangu napigwa kwenye nyumba yangu.
Oya wewe mzee, sikiliza bwana. Sisi tulishachoka haya mambo ujue.
Eh? Hapa leo nataka niamue kitu kimoja. Huu ujinga siwezi kupendelea.
Sisi Choka haya mambo bwana.
Umeyataka lakini kwani umeyataka?
Wewe njoo mwanangu, mwanangu njoo tumalizane, usiogope.
Haya mambo sisi tushachoka.
Mimi ndo mwenye nyumba nishafika.
Kelele kelele kila wakati sisi tutaki bwana.
Maliza sasa na wewe
Wewe vipi bwana?
Haiwezekani.
tumeshachoka.
Kwanza yule mwenye fujo yuko wapi?
Wewe tangu umekuja hujafanya una
Ananipigaje mwenye nyumba? Mwenye nyumba anapigwa.
Tumetoa wauni hapa nyumbani mzee, nyumbani sisi tunatoa hela yetu za kodi.
kazi umekaa hapa wiki nzima hujafanya chochote, umekaa wanafunzi yoyote.
Mwenye nyumba anapigwa. Njoo mwanangu.
Wewe mzee vipi bwana wewe?
Njoo.
Tushachoka bwana.
Bado unazidi kuongea, unazidi kuongea.
Unatuletea wauni bwana, sikiliza.
Yaani wewe
Unazidi kuongea. Wewe hizo dharau sipendi mimi sio kabisa.
Sikiliza, wewe sikiliza.
tulia.
Hapo sikiliza wewe.
Utakuta watu kwa mudu.
Wewe kama nani?
Nitakumwaga na bwaga.
Wewe.
Wewe tulia mwanangu.
Utakuta watu kwa mudu, umesikia wewe?
Wewe tulia.
Ngoja
Wewe tulia.
Wewe.
Mwanangu.
wewe, usilete usela. Sikiliza, sikiliza.
Ndani jamani,
Usilete usela.
Wewe tulia.
Usilete usela.
Wewe tulia.
Usilete usela.
Wewe.
Wewe tulia, tulia.
Wewe vipi wewe? Wewe mzee, sikiliza. Unasikia?
Sikiliza. Ngoja. Subiri. Wewe ni mpangaji wangu.
Ndio.
Nisikilize mwanangu.
Ndio.
Yaani mzungu unanivuka. Kwa hiyo jambo hili limechafukwa na nimetimukwa.
Pole baba.
I say, wewe unahama.
Sawa.
Kwangu unahama.
Nitahama ndio, lakini umekaa wiki nzima hapa huna chochote ulichofanya, una kazi kuzunguka zunguka tu. Una kazi kunengeneka tu, sijui unamtaka nani humu ndani hata sikuelewi.
Nasemaje? Nasemaje? Nasema hivi.
Unamtaka Ashura sikuelewi, unamtaka Brenda sijui.
Mimi ndo mwenye nyumba eh. Mimi ndo mwenye nyumba.
Wewe unamtaka nani?
Mimi ndo mwenye nyumba.
Mwenye nyumba kobe babu, unazingua.
Wewe unahama mwanangu.
Mimi nachokitaka hela yangu na simu yangu basi.
Wewe usijali kijana.
Mzee sikiliza.
Ndio.
Wewe huna msimamo.
Kijana, kwanza mpaka dakika nishachafukwa.
Nisikilize kwanza.
Mambo yanaendelea na nishachoka.
Wewe msimamo huna. Sawa eh? Kwa sababu mara nyingi panatokea matatizo hapa.
Mwambie baba yako.
Kila ukipigiwa simu bana nakuja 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 nakuja.
Hebu mtie baba unaona furahi.
Vikao ufanyi, fujo kama hizi zinatokea.
Nasemaje baba? Nasemaje?
Nitahama humu ndani lakini nirudishie pesa zangu.
Mie si nimepigwa kwenye nyumba yangu?
Mimi hela yangu.
Hela yangu na mimi nimeshatoa
Kwenye nyumba
Na hela
hela, nirudishie na mimi ndo niondoke.
yangu napigwa. Hapo ndo utajua kwa nini Kobe ameumbwa na nyumba.
Ndio nini?
Leo ndo utajua. Mie leo ndo nimekuwa Kobe. Wewe unahama.
Pesa zangu unanirudishia?
Wewe mkataba wako ushaisha.
Tumeisha, unajizingua, unazingua mzee.
Zimebaki siku 3. Nakupa hela yako naondoka.
Zimebaki siku tatu nirudishie ndio hata sasa hivi.
Nakupa.
Hata sasa hivi.
Kapange vitu vyako kwangu siku 3.
Fresh, lete pesa zangu.
Vijana wako kijana subiri. Mimi ndio mwenye nyumba na jambo limetokea leo, nilikuwa nasikia tu kwenye simu na nipigia simu nilikuwa sija kushuhudia. Leo kwa macho yangu, two eyes, I see you. I say ukenge, leo nimeonyesha ukenge. Sasa leo huyu anahama na wewe kampeta hivyo mke wako. Nyumba hii mtakaa kwa amani. Kwanza leo huyu ndo atakuwa anasimamia hii nyumba. Kwa hiyo ngoja mambo yaishe, mtajua na jambo naisema
Mzee
Hicho ndicho ulichokuwa
vipi.
mimi nakujua bwana.
unataka tangu zamani. Una lolote.
Bwana mzee sikiliza.
Hapana.
Kwanza mzee sikiliza.
Nirudishie pesa zangu niondoke mwenyewe nishachoka hii nyumba
Mimi huwa nalipa kodi vizuri na nafikiri
Najua.
kibanda.
unaelewa. Sasa mimi hapa kelele
Hebu toka hapa.
Mwanangu,
kelele sitaki mzee.
Kazi ndio mwanao
wewe mwanangu nenda nyumbani.
Sitaki.
atakayozaliwa mjui mama yake ana tatizo mama yake.
Sisi nafikiri umenielewa.
Wewe mwanangu, wewe usijali mwanangu. Wewe nenda, jambo nalimaliza mie. Mie ndo mwenye nyumba na mie ndo msimamizi mkubwa hapa ndani. Leo linaisha.
Fanya hivi mzee, tumechoka kelele kelele bwana, tumechoka sisi.
Wanataka ukenge.
Niandalie pesa zangu.
Ukitaka shari naweza, uchawi naweza.
Niandalie pesa zangu, nachukua vitu vyangu hivyo.
Nenda.
Niandalie ndio hela zangu. Nikitoka hapa nikutana na mkwanja wangu niondoke.
Unahama. Mwanangu, mwanangu. Unahama. Wewe unahama.
Naondoka ndio, naondoka.
Unahama.
Nenda sasa, kalete pesa zangu.
Twende mwanangu.
amechukua simu yangu.
Au usijali mama, tunajua tena mama, niache mimi. Hili jambo linaisha. Sawa mama eh? Nenda kupumzika eh?
Ovyo, hicho ndio ulichokuwa unakitaka.
Mimi ndo mwenye nyumba.
Eti baba mwenye nyumba. Kazi kumaliza wanafunzi tu.
Na watajuta. Wanahama. Unaita ukenge? Mie napigwa kwenye haki yangu.
Kalete pesa zangu niondoke.
Unahama. Wewe unahama.
Ndio, lete hela niondoke sasa hivi.
Unahama. Unahama. Maaluni mkubwa hayuni wewe habibu la amali.
Nakusubiri hivyo.
Nasemaje?
Lete hela niondoke.
Wewe unajua nyumba nimejengaje?
Tayari mimi nipo tayari, umejengaje?
Sasa kama ni ukenge mwenyewe na uweza.
Umejenga kwa matofali. Lete ngili, mimi mwenyewe ngili.
Yani baridi.
Kalete hela niondoke mzee.
Wewe utaenjoy.
Ndio uende kwa wanafunzi wako.
Unaletea wahuni ndani kwangu.
Hicho ndio unachojua. Huna hata mia hapo, umewapa wapangaji wako wote kuhonga tu. Umeniacha mimi tu. Nenda kalete pesa huko.
Namiliki wasanii. Namiliki wasanii.
Muondoke, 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 muondoke. Kwa nyumba gani wakitoka nyumba atoke naye anatoka. Nirudisheni pesa zangu niondoke. Kwanza ndo nishachoka hao. Bora hata ulipofanya vuruma lao, apata hata pa kuondokea. Nilikuwa navumilia tu. Nampa pesa mimi anataka kuhonga vijana jike vyake huko.
Kishua kumbe wa Uswahilini, unajifanya kishua kumbe wa Uswahilini. Eti
Sikiliza kwa shari. Leo sikiliza kwa shari. Sasa kijana, nisikilize. Njoo.
Sikiliza usini wewe. Subiri wewe.
Leo sija kishari.
Oh, sikiliza mzee, kwenye nyumba usiniambie kitu kama hicho.
Unajua jana umekuja.
Kwenye nyumba yako ulikuwa unaleta dharau. Au unasemaje hapo kwenye utawala wangu unasemaje?
Sasa
Usiniambie habari za sasa. Wewe unasemaje?
nisikilize sasa. Sisi watu wazima tunaongea vitu vya hekima.
Wewe tuzima ongea siku ile pale. Usiniletee itikadi zilo wewe.
Wewe ulikuja kwa fujo ukaanza kunipiga.
Oh, mimi uko South nishapigana watu kibao wazuru si Joburg sio. Wewe mchumba.
Sawa sawa. Sasa kijana, simu ya watu.
Mimi mbuzi au?
Nataka nikupe mwenyewe.
Nini?
Simu ya watu kijana.
Mzigo kwa. Mzigo kwa.
Wewe nipe, nakupa.
Oh, wewe mimi sio kuja she.
Sawa shehe, sawa. Kijana wangu, mimi mtu wa amani.
Toa fuba hilo.
Sawa, sasa simu yenyewe itoi baba.
Toa fuba. Sawa. Alafu siku nyingine dharau usiniletee.
Sawa baba, sawa.
We mchumba tu kama mchumba wako ile pale. Au nikauze simu yenyewe na hela nishachukua.
Sawa baba. Hamna baba, amani, amani.
Unataka utawala? Unaunguruma mbele ya mazimba.
Hapana, hapana.
Oa hii 36 afu sio chekelea. Haifurahii maovu wala chekelei.
Sawa sawa baba. Sawa baba.
Na kwa heshima tu kwa sababu una shemeji yangu ba.
Baridi baba.
Nakwambia kabisa.
Sawa baba. Jana kidijitali hao.
Unajua unaona ndevu kaja na umemaliza, hujamaliza wewe mchumba tu mzee.
Sawa. Sawa. Mjanja wewe. Na usichokijua ni kwamba mie shari naiweza, uchawi nauweza. Wewe utajuta. Unanipiga mie? I say. Nashukuru kwa wapenzi watazamaji wa TV. Sisi ni kikundi cha uigizaji na mimi ndiye msemaji mkuu wa kikundi chetu. Ingawa pembeni yangu hapa kuna kiongozi mwenzangu na pembeni yangu kuna kiongozi mwenzangu. Nisiwe msemaji sana, ila tu niseme tu napenda kuwashukuru na tunazidi kuenda mbele, tunazidi kupambana. Palipo na makosa tunaomba pia mtusahihishe, palipo na mapungufu pia tunaomba mtusahihishe. Maoni, kila kitu tutaweka namba hapo mbele zitapita. Yeyote mwenye maoni, mwenye ushauri, ruksa. Tunapokea maoni, tunapokea ushauri, tunapokea kila kitu, kwa sababu sisi ni kikundi kichanga tunaanza. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingi hatuvijui, kuna vitu vingi hatuviwezi. Kwa hiyo palipo na kosa tuko tayari kukosolewa, na palipo na marekebisho pia tuko tayari kurekebishwa, mimi na kikundi changu kizima. Na kwa majina naitwa Sharifu Mhawi, ila almaarufu kama Mkojani Mdogo. Ndio naongoza kikundi hiki na viongozi wenzangu wakiwa pembeni. Nisiwe msemaji sana, wengine watajitambulisha wenyewe. Asanteni sana na nashukuru sana. Msisahau kufuatilia chaneli yetu ya YouTube. Pia msisahau kusubscribe, kushare, kucomment pia tunashukuru. Zote ni moja ya support. Kwa hiyo chochote mtakachokifanya kwenye chaneli yetu ya YouTube ni moja ya support. Tusupport sisi vijana wenu. Tumeepuka vitu vingi, kuna vishawishi vingi, wizi nini. Tumeamua tufanye kitu hiki ili kuona tutafika wapi, na support yenu inahitajika sana katika kazi yetu. Asanteni sana, tunashukuru sana. Karibisha kiongozi mwenzangu hapa, naye ana machache ya kuongea, na wasanii wenzangu na wasanii wangu pia wana machache ya kuongea. Karibuni sana.
Shukrani kiongozi. Kwa majina naitwa Ridhiwani Msuya. Katika movie nimecheza kama Msela, lakini kwa jina la usanii naitwa Pachiko.
Binti yangu
Kwa jina naitwa Agnes Savi. Kwa jina la usanii nimecheza kama Ashura Nongwa.
hapo.
Kwa jina naitwa Aisha Said. Jina la usanii nimecheza kama Aisha.
Asante. Hapa
Kwa majina naitwa Mohamed Lumuli, jina la usanii naitwa Kibindo.
mtu mweusi basi, mshirikina.
Mshirikina.
Kibindo, yani mtu mchawi mchawi.
Bibie hapo, inua shingo basi bana, wewe uonekane.
Kwa majina naitwa Christina Wenceslaus, lakini kwenye hii movie nimecheza kama Brenda, mdada mstaarabu sana.
Asante. Hapo wewe hapo.
Kwa majina naitwa Sabra Juma. Kwa jina la usanii nimetumia Sabi.
Ni mke wa Kibindo.
Hapo mwanangu, cheza kama mwanangu. Inuka mwanangu, mfupi uonekane. Inuka mwanangu wewe. Mziki mna utoto. Haya mwanangu.
Kwa majina naitwa Mariam. Kwa majina naitwa Mariam Hussein. Kwa jina nilocheza nalo Mwajuma.
Asante sana.
Mtoto wa baba mwenye nyumba.
Nashukuru kwa pamoja, tunashukuru sana, tunashukuru kwa kutufuatilia, msichoke kutufuatilia katika chaneli yetu. Pia msisahau kusubscribe, kushare. Jamani, tunaomba support yenu. Sisi ni vijana, watafutaji, tunatafuta support kwa wingi sana, au sio jamani? I say, niye ndo Mkojani bin Darwesh. Ukitaka shari naiweza, uchawi nauweza.